Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Mtazamaji bwana, leo tuko hapa na HARMORAPA Shombe Shombe. Bwana, mambo vipi mwana?
Da bless bless. Yeah, I'm handsome boy in the world, handsome boy wa dunia, Shombe Shombe, chotara, albino, Afrikasti, Mnyamwezi, sura ya mama, sura ya mauzo, mfalme wa kusini, nyani zee.
Kubali mwanangu, hebu tuambie, naona leo umetokea kwenye sherehe ya Nandy na Billnass. Una kipi cha kusema kuhusiana na Nandy na Billnass leo?
Ni jambo tu la mimi nawapongeza kwa hichi alichokiamua kukifanya na hichi mimi kuwapongeza hata pia ni jambo ambalo linampendeza Mungu. Kwa hiyo kuwatakia tu heri na maisha mema ya ndani ya ndoa.
Leo ni usiku wa Nandy na Billnass. Una nini cha kuambia?
I'm saying, I do you remember? I'm talk within you, Joe, you ask me question, then I'm translate, so you ask me another question, Joe.
Okay, sawa. Nataka nifahamu muonekano wako leo, unaonekana uko poa kabisa. Nataka nifahamu vitu gani ambavyo unazingatia kabla ya kutoka kwenda sehemu. Vitu vitatu ambavyo unavizingatia kwenye mavazi.
Me always I'm a professional designer, so I need waga nazingatia sana mavazi kutoka kitofauti kuliko mtu yoyote yule in this area, in this surrounding, in this world, in the bone, every place.
Turudi kwenye muziki ya HARMORAPA, ni miongoni mwa washikaji pia ambaye unafanya vizuri hivi sasa. Umeachia Wanajishubua na sikia leo pia umeachia kazi mpya kabisa. Inaelekea kwamba unafanya kazi back to back. Nini ambacho kimekusukuma mpaka ukafanya hivi back to back?
Kwa sababu ilikaa muda mwingi bila kuachia kazi. You understand? You get? So ndo maana now I'm releasing ngoma back to back. Day to day, back day to day. Yeah.
Okay, sawa. Jana ilikuwa ni sikukuu ya kuzaliwa ya kwake PAULA Kajala. Of course. Nandy na Billnass ndo hawa wameingia kwenye hatua kubwa sana. Lakini pia Harmonize naye amevisha pete Kajala Masanja. Kwa upande wako, tuna plani na PAULA Kajala kumuona kwamba tukafikia katika level hizi ambazo wamefikia Nandy na Billnass.
Inshallah panapo majaliwa Mwenyezi Mungu under the sun hakuna kinachoshindikana. Yeah.
Jitihada zako zimefikia wapi bwana HARMORAPA kwa PAULA?
Si mtoto hadi mtoto.
Funguka, handsome boy kama wewe hamna haja ya kumbola mbola. Hebu tuambie mwanangu.
Sasa mlamba lips tena anafeliji yani. Kawinisha yani. Ah, si mtoto kama watoto wengine.
Tumeona bwana juzi ilikuwa birthday yake, zawadi gani ulikuwa umemwandalia au labda kuna chochote ambacho umezungumza naye siku yake ya birthday?
So many things a lot to talk within PAULA. Then today I'm releasing song I call PAULA. So kwa hiyo this is a very big gift for PAULA.
Umeachia ngoma kwa ajili ya PAULA, yani kwa Kiswahili zaidi, wasioelewa waelewe au vipi?
Ah, okay, wewe. Yeah, Mkalimani huyo.
Mkalimani anatafsiri.
Yeah.
Wewe umeachia ngoma inaitwa PAULA au vipi?
Kodi tunawapa dozi in the poetry say PAULA.
Okay, kuna namna mbalimbali ambazo watoto wa kiume huaga tunaonyesha wale ambao tunawapenda, si ndio? Mfano Harmonize aliomba msamaha kwa kupitia renji mbili. Yeye HARMORAPA akiwa anahitaji kumuonyesha mpenzi wake kwamba ana mapenzi ya kweli, njia gani ambaye anatumia?
Ah, mimi siwezi kuizungumzia for now, lakini haijafika hiyo stage sana yani, kwa hiyo siwezi kuzungumzia kwenye hizo engo yani.
PAULA Kajala ni pisikali tuseme hivyo, na namna ambavyo tunaangalia namna ambavyo wewe sasa hivi unajiloketi pale, nikawa nawaza tu hivi, ikatokea sasa tumefika kwenye process ya hatua ya ndoa, kiasi gani cha pesa ambacho akitajia familia tunaachana naye kabisa?
Hmm?
Kiasi gani cha pesa cha mahali ukitajiwa kwa PAULA unasema kwamba bwana endeleeni na mtu wenu?
Sidhani kama kuna mahali ambaye inashindikana kulipwa yani. Umeelewa? Sidhani kama kuna mahali ambaye itasemwa ikashindikana kulipwa kwa sababu utahitaji pesa gani ambayo watu hawana, wewe unajua zile, alafu kuna vitu vingine vinajua lazima viwe na kiwango, yani hata iweje, hata uwe nani bana, uje kidini mahali imepangwa labda mwisho labda milioni labda 2 au 3 au laki kadhaa, unaona. Kwa hiyo japo ndio hivyo, inategemea huku duniani nini, wanadamu, familia, upo wewe ni nani, Mahari inaweza ikazidi na nini, lakini na imani kiwango ambacho kitatajwa itakuwa available Mnyamwezi kule.
Bwana HARMORAPA, tumeona Rayvanny bwana amejitoa WCB na watu wengi sana walikuwa wanajadili kwamba sababu ya Rayvanny kuwepo WCB, watu wengi walikuwa kupata collab ilikuwa ni ngumu. Sasa amejitoa vipi? Kuna mpango wote wa kusogea kufanya collab na Rayvanny?
It depend, ikitokea fresh ya, lakini ni hivyo tu, kwa sababu I mean tunahitaji kufanya kazi na au unahitaji kufanya kazi na kila mtu. Kwa hiyo muda ukifika yoyote ile out of Rayvanny ya tafanya nao kazi yani. Yeah.
Naomba nimrudishe kwa PAULA kwa sababu maswali mengi leo kwa ajili ya PAULA tu. Okay. Mimi ni mwanaume, mshikaji pia ni mwanaume, pia wewe ni mwanaume. Tunatofautiana kwenye namna ambavyo tunaona. Nataka nifahamu pia Tanzania wanataka kufahamu pia vitu gani vitatu ambavyo kwa PAULA Kajala unavikubali sana, unasema kwamba yes.
Simembo Africast mwenzangu kwanza ndo first yani. Yeye Africast, baba mzungu, mama ndo Msukuma, mimi mwenyewe mzungu pande wa mama, pande wa baba ndo wa South, sio mbongo. So kwa hiyo ni Africast ambaye tunaishi TZ. Kwa hiyo ndo hicho ndo first yani. Na tuko wawili tu Tanzania mzima.
Bwana P-Funk bwana anasifika kwa uwaga apendagi longolongo, apendi mianda, ni vitu vya cross corner corner. Umejipanga vipi kwa kuwa na baba mkwe kama huyo hapo?
Ish. Ama cha kwanza siku zote kesi, yani kesi ya kwanza ni mtoto. Kesi ya kwanza ni mtoto, kwa hiyo mtoto akisema yes, baba wage aongei wala mama hawezi kuongea. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna problem kama mtoto atasema yes.
PAULA bwana ana baba wawili, ana baba biologically P-Funk na ana baba ambaye ni baba wa kufikia ambaye ni Harmonize. Sasa hivi tunajua kwamba ana date na mama yake mzazi. Yupi una prefer awe, yupi ambaye ni favorite wako, yani ambaye unamkubali zaidi kati ya hao wawili?
Hapo
Harmonize na P-Funk hapo. Tuambie.
baba mzazi, unajua baba mzazi ni mzazi tu. Kwa sababu hata kama mimi nitaenda kuhitaji kuoa, na maana lazima posa atapelekwa baba mzazi, sio baba Makonde.
Kwa ndo namkataa tena.
Asimkatai Diamond, si ndugu yangu, pacha yangu. Yeah, my son boy wa dunia, tuko wawili, lakini mimi ndo nimezidi sana. Kwa hiyo siwezi kusema namkataa. Yeah.
Labda kitu kingine, labda kwa kuzungumzia labda project zako ambazo zinakuja sasa hivi ni zipi sana sana, watu wategemee nini kutoka kwa HARMORAPA?
Ni kazi juu ya kazi, ngoma juu ya ngoma. Kuna hiyo najichubua hii hapo sasa hizi nimeachia today, tunawapa dozi. So kwa hiyo kazi juu ya kazi, msumari juu ya msumari mpaka kieleweke yani.
Bwana, tunajua kwamba ulitoka Zimbabwe Mnyamwezi, mipunga mingi. Leo umetumia shilingi ngapi? Hii dress code ya leo umetumia shilingi ngapi mwanangu wa HARMORAPA?
Me, I'm a professional designer, you understand? So it's normal, it's normal.
Wa inspire kidogo vijana ambao wanajitahidi na wenyewe pia nao kuvaa.
Pia.
I can't today to say about the price. So you see me, I'm a professional designer in the world, in the world, in the world. You understand? I got you.
Hivi pisi gani maarufu hapa kibongobongo ambayo huwezi date nayo kabisa?
Ah! Nini?
Dem gani maarufu ambaye huwezi date naye kabisa?
Suti la tight sana ujeni. Suti la tight sana. Gari mpima da sijui kani ni vipi yani. Siwezi uweza nini?
Dem gani maarufu ambaye?
Msichana gani ambaye wewe huwezi kudate naye?
Kwa nini?
Wewe ndio unatupa sababu, yani vigezo ambavyo wewe ukiona msichana ana hiki na hiki na hiki wewe huwezi kabisa kudate naye.
Kwa nini yani? Sasa ungesema nitaje homeone.
Okay. Irene Uwoya ametoa nafasi ya kuchekeshwa, lile ambalo kila kijana anahitaji kulipata. Kwako wewe vipi?
Sasa mimi kwani mimi mchekeshaji? Mimi ni rapper bro. Mimi ni rapper singer, so mimi sio mchekeshaji. Kwa hiyo hiyo nafasi ya wachekeshaji wataipata. Kuna mwanangu mkali wenu pale mweusi kama gari yake. Kwa hiyo mwisho wa siku anaweza kumchekesha Irene Uwoya mpaka akafurahi, na hata hiyo kiasi ambacho ameahidi kumlipa atamlipa zaidi hata mara 10 yake. Na imani atamchekesha sana, kwa sababu mkali anachekesha sana hata ukiwa naye.
HARMORAPA, mimi nataka kujua kitu kimoja. Umependeza sana kwanza.
Sasa mnyama tena. Mnyama nafikiri nakoseaga.
Sasa nataka kujua mara ya kwanza ulipoona message ya mtu aliyekutumia, yani mara ya kwanza ulipoona ile message ya kupata mwaliko wa kukaa hapa ilikuwaje?
Mimi Mimi Nenga ndugu yangu, Nandy dada yangu. Yeah, kufika hapa is normal. Kwa hiyo part of family.
Nani alikutumia message ya mwaliko?
Nani? Sasa hujui nani anatoa kadi ya mwaliko? Hadi tuna kadi. Tuna kadi wewe, tuna kadi.
Safi bwana.
Haina noma.
Asante.
Poa.